Hey, natumai sote tumeshafungua Google Drive katika browser zetu. So kitu ambacho nitakwenda kufahamisha sasa hivi ni jinsi gani ambavyo utaweza kuupload file ama folder kutoka katika kompyuta yako na kuingiza katika Google Drive na Google Drive kuhifadhi katika clouds. Ni rahisi sana, fuata hizi hatua ambazo nitakupitisha. Kwa moja kwa moja ukija huku pembeni baada ya kufungua Google Drive yako, kuna vitu kadhaa huku upande wa kushoto. Kuna hii button ya new, kuna home, kuna my drive, computers, shared with me, recent, shared. Kwa sasa ukiangalia hakuna faili ya aina yoyote katika hii Google Drive ya kwangu hapa, na nategemea na ya kwako kwa vile ndio kwanza unaifungua, kutakuwa hakuna faili yoyote. Kama ulikuwa unaitumia Google Drive yako, basi utakuta kuna files ambazo uliwahi kuziingiza ndani ya hiyo Google Drive yako, lakini nachukulia kama ndio kwanza tunaanza na hatuna faili yoyote. Kwa hiyo unaona hapa ipo sehemu ambayo inaonekana tupu na ikikwambia welcome to Drive, the home for all your files. Kisha hapa chini kunasomeka drag your files and folder here or use the new button to upload. Nadhani umeelewa huu ujumbe unachomaanisha, kuwa una uwezo wa kuingiza faili katika Google Drive yako kwa kudrag, kwa kuvuta tu kutoka katika kompyuta yako na kuliachia hapa katika Google Drive yako, na ikawa limeingizwa ndani ya hiyo Google Drive yako na kuhifadhiwa. Lakini pia una uwezo wa kuclick button ya new kuweza kuupload. Sasa ukiclick button ya new unaletewa options kadhaa hapa. Option ya kwanza ni ya kutengeneza folder. Kuna uwezo wa kutengeneza folder humu humu ndani ya Google Drive yako, na faili ambayo utaingiza utaingizia katika hiyo folder, unaweza kufanya hivyo. Lakini kuna kuupload file, kuna kuupload folder, kuna kwenda kutengeneza Google Docs. Hizi ni program nyingine katika hii Google Workspace, mfano Google Docs, Google Sheet ambazo zina act kama ni hii ina act kama Microsoft Word kiurahisi kuweza kunifahamu. Tutaenda kuona tutakapofungulia faili ambayo ipo katika extension ya Microsoft Word, lakini hii ni Google Sheet like Excel katika Microsoft Office package. Kuna Google Slide kama mfano wa PowerPoint. Tutaenda kuona nazo hizi program ambazo zinapatikana katika Google Workspace. So una uwezo click hapa na kwenda kutengeneza file na ukaisevia katika drive yako na kuhifadhiwa katika cloud. Sasa mimi nahitaji kwenda kuchukua faili fulani katika kompyuta yangu ambayo nipo nayo kuingiza katika Google Drive yangu. Ni rahisi, baada ya kuclick katika hii button iliyoandikwa new, click katika file upload na utaletwa katika kompyuta yako. Huku utakwenda sehemu ambayo umehifadhia hiyo faili ambayo unahitaji kuiingiza katika hiyo Google Drive yako. Kwa mfano mimi katika sehemu ya document kuna picha hii ambayo nahitaji kwenda kuihifadhi katika Google Drive. So nita select kama hivi, kisha nita click open. Then moja kwa moja unaona uploading one item na complete imeshakuwa uploaded. Window installation.jpg ni picha ambayo nimehitaji na hilo, kwa hiyo itakuwa tayari imekuwa uploaded. Na nikirefresh hapa katika browser yangu utaona Google Drive yangu sasa hivi inaonesha imekuwa na faili moja ama imepokea faili moja, na muda ambao tumeupload itaonekana hapo, na owner ambaye ameupload hiyo file ni mimi mwenyewe, lakini pia imehifadhiwa katika my drive, katika hii Google account ambayo nimefungulia hapa katika hii Google Drive. Sasa ukija katika recent utaona zile ambazo muda sio mrefu umeupload ama umefanya nazo kazi katika hii Google Drive yako kama hivi. Lakini ukija katika my drive napo unaona kama hivi. Ukija katika home unaona sasa hivi kuna hii file moja inaonekana. So mwenyewe the way ambavyo unahitaji kutumia njia ipi kuupload file yako kuingia katika Google Drive. Hii ni njia mojawapo ya kuweza kuclick katika button ya new na kuclick katika file upload ama folder upload na kwenda kuchagua lile folder ambalo unahitaji kuliupload katika hiyo Google Drive yako, pengine limehifadhi file tofauti tofauti. Unaweza kufanya hivyo, lakini zingatia storage ni GB 15 ambazo ndio free unazopatiwa. Kwa hiyo angalia usije ukaingiza vitu vingi katika Google Drive yako hadi kuifanya ikajaa na ukashindwa kuviweka vitu vingine vya umuhimu katika Google Drive yako, ikabidi uweze kuanza kudelete folder na files ambazo uliwahi kuziingiza. Lakini kama utakuwa unahitaji kutumia mara kwa mara Google Drive, pengine umeona ina umuhimu na inakurahisishia wewe, unaweza ukaongeza more storage. Wameweka kiwango chao, nitakwenda kuonesha baadaye jinsi ya kuweza kupurchase kiwango fulani ili kuweza kupata GB nyingi katika Google Drive yako. So tumeona jinsi ya kuupload faili hii ambayo ni picha. So wacha nikakuoneshe na njia nyingine ya kuweza kuupload file kutoka katika kompyuta kuingia katika hii Google Drive ya kwako. Kwa hiyo ni rahisi sana, ukiachilia njia ya kuclick katika hii button new, unakuja katika ile faili ambayo unahitaji kuingiza katika Google Drive yako. Kwa mfano, mimi nahitaji kuingiza faili hii hapa, PowerPoint hii. Okay? Nahitaji kuiingiza, inaonekana hivi. Nitaidrag, nitaclick bila kuachia, nitaidrag hadi katika ile browser yangu ambayo nimeifungulia Google Drive yangu. Umeona hapa siwezi kuipaste kama hivi ambavyo unaona nilivyoisogeza hadi hapa, siwezi kuipaste, inaonyesha kuwa hapa siwezi kuidrag. Sasa ili kuweza kuidrag humu, njoo hapa katika My Drive na njoo tena katika File Explorer yako, then chukua hiyo file ambayo unahitaji kuiingiza katika Google Drive na njoo zako utaiachia hapa. Unaona inaniruhusu mimi kuweza kudrop file yangu na kuiupload katika My Drive kama hivi. Kwa hiyo itakuwa uploaded. Kwa hakikisha upo katika My Drive na upo katika recent ama shared ama shared with me. Hakikisha upo katika My Drive, ndipo ambapo utakuwa na uwezo wa kuidrag na kuidrop hapo na kuingizwa katika Google Drive kama hivi. So file 1 tayari imo ndani humo, na unaona sasa hivi inaonekana katika icon hii kwa sababu hii ipo katika format ya kuweza kufungulia katika application ama program hii ya Google Slide, na ndio maana inaonekana katika icon hii, lakini ukiangalia huku inaonekana katika icon ya PowerPoint kwa sababu ndio extension iliyohifadhiwa ama ndipo ambapo ilipotengenezewa hii file. Lakini huku katika browser yetu katika Google Drive inaonekana hivi sasa hivi, na nikifungua hapa moja kwa moja itaenda kufungukia katika program nyingine katika Google Workspace ambayo ni Google Slides. Tutakwenda kuona katika sehemu inayofuata jinsi ya kuweza kufungua faili yetu ambayo imo ndani ya Google Drive na kuifungulia katika application nyingine ambayo imo katika Google Workspace na kuweza kuedit ama kuweza kuifanyia vitu vingine ambavyo unahitaji kuifanyia kama kuadd kitu na mambo mengine. So baada ya kuweza kufanya hivyo, leo sina la ziada, nilihitaji tu kukuonyesha namna ya kuupload files na folder katika Google Drive. Jaribu na wewe huko practice. Kama kuna sehemu ambayo utakuwa umekwama, utaniambia katika sehemu ya comment na nitaweza kuja kukusaidia kuweza kukuelewesha zaidi. So nadhani tusimamie hapa, tutakuja kuangalia kitu kingine kwa muda mwingine. Asante sana, subscribe channel yangu ya YouTube na share na watu wengine nao wapate kujifunza. Tukutane wakati mwingine.